Karibu katika kipindi ambacho ukipendacho. Hichi kipindi ni Mtaa kwa Mtaa. Leo tumeweza kutembelea katika mtaa wa nyuma la soko la Machinga Complex. Hii ni barabara ya mtaa wa Jongo ambao ni barabara mnayoendelea kuiona. Barabara hii imekuwa ni sugu, ni swala la maji ambao ni maji taka. Wananchi wameendelea kulalamikia na tena kwa muda mrefu sana, lakini hakuna mafanikio yoyote. Hivyo basi inakuwa inaleta hadha ambayo ni mbaya kabisa, ambayo inasababisha mpaka hata wale wafanyabiashara wanakuwa wanazoroteka kutokana na hali hii hapa. Endelea kuungana na mimi, ni mimi Idi Waziri Jemedari, nitakuletea habari hii mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Karibu tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Ujue Mtaa Wako na Mkuti TV.
Maji kama jinsi nilivyokuambia, niko na mdau wangu hapa ambao pia anafanya biashara katika mazingira haya. Atasema yeye anaitwa nani na anatokea pande zipi. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
E bana, unaitwa nani na unatokea sehemu gani? Mtazamaji wa Mkuti TV pia aweze kukuelewa na kukutambua vizuri. Karibu.
Naitwa Mohamed Ali, natokea pande za Michese ila nafanya kazi kwenye mitaa hii ya Bairo. Tunaumwa vifua hapa kila muda. Mwisho wa juzi tumemtoa tu ndugu yetu hapo hospitali kuhusiana na haya maji. Yanapelekea harufu mbaya, yanatoa harufu mbaya kwenye mapafu, yanaathiri. Watu wanaumwa kila siku hapa kwenye ile eneo.
Ni muda gani mpaka hivi sasa haya maji yakiwa yanaendelea kuchuruzika kwenye ile chemba?
Ni sasa hivi napata mwezi wa pili.
Ni mmeshawahi kwenda kuripoti mahali popote hususan katika serikali za jiji kwamba barabara hii au chemba hii hapa inatiririsha maji, imeziba, waje kuzibua?
Kila siku wanakuja wanavuta tu maji ila hawazibui chemba.
Kwa hiyo wanakuja tu na kuzibua maji na kuondoka.
Mwisho leo tu wamekuja kuzibua hapa, wamevuta maji, wameondoka, hawajazibua chemba.
Vipi wewe kama wewe umeshawahi kwenda kupeleka taarifa hizi kwa uongozi wa serikali za mitaa hususan kwa mwenyekiti, labda balozi au mtendaji?
Tunawaambia kila siku, maana hii kazi inatuathiri sana hata sisi hapa kazini kwetu, wateja wanakuja hapa wanaona ni kinyaa hata kuja kufika hapa kufanya kazi.
Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani na unatokea pande zipi ndugu?
Naitwa Abdalla, natokea Michese.
E bana Abdalla, maji haya yanaendelea kuchuruzika hususan haya maji taka, wewe kwako wewe inakuathiri vipi?
Mi kwangu mimi inaniathiri kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi mwenyewe kifua kinanisumbua. Kila akiambiwa kuhusu kuja kuyatoa, akija wanavuta tu wanapita hivi, wanavuta wanapita hivi.
Yana muda gani sasa haya maji yakiwa yanatoka kwenye chemba mfululizo?
Mpaka sasa hivi ana kama huu ni mwezi unaenda sijui ni wa pili unahisi.
Na kuna msaada wote ambao mmesha upata juu ya swala la hawa watu kuja kuzibua hii chemba?
Bado hamna. Kwa maana maji yenyewe yakijaa yanaingia mpaka ndani huko hivi. Yeah.
Vipi sasa, mmeshawahi kwenda kuripoti kwa kiongozi yoyote wa mtaa kuhusu hadha mnayoendelea kuipata?
Hatujawahi kwenda kuripoti, lakini wenyewe wakipita si wanaona, wanakuja na wanaambia, wanavuta, wanaondoka.
Aisee, asante sana ndugu yangu.
Asante.
Mtazamaji wa Mkuti TV, nimerudi tena upande wa pili, niko na ndugu yangu hapa, tutapiga naye stori mbili tatu kuhusu hadha au athari ambazo anaendelea kuzipata kupitia haya maji taka, chemba iliyo ziba. Kwa hiyo na yeye pia ataweza kuongelea mawili matatu. Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Safi, unaitwa nani na unatokea pande zipi?
Naitwa Eliud Mtisi, natokea Mkonze.
Eliudi, wewe vipi hii athari ya haya maji taka tokea chemba imeziba, wewe kwako wewe yanakuathiri upande gani?
Kiukweli ananikera sana, pia atasababishia magonjwa mengi sana. Na pia hata wateja hawapiti hapa kwa sababu ya maji, tunakosa hivyo. Lakini tunavumilia. Lakini ili kila siku wanakuja wanavuta maji, lakini hamna kinachosaidia. Kama kule anakaa saizi ana miezi miwili hajaitoka yako vile vile. Kuna ndio nini uchafu kila siku unazidi. Jambo linatukera sana. Kama serikali naomba itusaidie bwana.
Na vipi tokea ili tatizo limetokea hapa lina muda gani?
Saizi linaenda miezi miwili mitatu sasa linaenda.
Na hakuna kiongozi yoyote wa upande wa serikali za mtaa ambao amekuja kutembelea hii barabara?
Kuna tujaona. Tungekuwa tumeona angekuwa ashatusaidia.
Na mjawahi kwenda na nyie pia kwenda kutoa taarifa hizi katika serikali za mtaa?
Tunajitahidi sana kuwatafuta kwa namna yoyote, ndo wanakuja wanatuma hilo gari na kuja linatoa tu taka wanaondoka.
Wakija kutoa kunyonya hayo maji baadhi ambayo yapo hapo barabarani, huwa wanasemaje?
Hawana cha kusema, wanavuta tu, lakini ndani ya dakika 2 anarudi kwa sababu chemba ile inatoa muda wote. Kwa hiyo pale wanachokuwa wanakifanya kipo, wanatuzugia, wanatoa, wanaondoka. Lakini haya yanaendelea kubaki vile vile. Kwa hiyo hamna wanachotusaidia hapa.
Neno moja basi kwa wadau wanaokutazama na kwa viongozi kiujumla wanaotazama hili tatizo ambalo liko hapa.
Ndio. Tunaomba watusaidie kwa hili tatizo, maana tumeshafika wakati tumechoka si wenyewe. Kiukweli watusaidie.
Asante sana mtazamaji wa Mkuti TV.
Nashukuru.
Kiukweli maji haya yanatoa harufu ambayo ni kali sana. Ni ndani ya miezi miwili maji haya hayana mahali pa kuelekea, yapo tu yametuama hapa hapa, na ni maji ambao ni maji taka yanatoka kwenye ile chemba ambao chemba imeziba, kwa hiyo maji yanaendelea kuchuruzika kama jinsi unavyotazama. Mdau wangu, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani, unatokea pande zipi?
Naitwa Anderson, natokea Kisasa.
Anderson, wewe unafanya biashara gani?
Mimi hapa nimefanya biashara, niko dukani ya jamaa.
Wewe hii hali unaionaje tokea umeweza kutokea maeneo haya?
Hii hali ni mbaya kutokana na kwamba ni mazingira ambayo kuna watoto wanazunguka zunguka hapa, wanapita pita. Pia kwa afya za watoto ni mbaya, kwa sababu bora mtu mzima kidogo hata akiona kitu pale kidogo atakuwepo, lakini mtoto akiona hata kitu pale atachukua, baadaye ataenda atatoa nacho atakaa mdomoni, pia inakuwa inamwathiri mtoto. Pia kwa sisi watu wazima pia inatuathiri, pia block njia pale, watu hawezi shuka huku na watu hawezi panda mpaka wazunguke wapite huku, na wateja hawezi shuka kwa urahisi.
Yaani maana kuwa watu wamebadilisha barabara, sasa hivi wanapita njia nyingine, na hususan nyie mnafanya biashara, kwa hiyo biashara hakuna kabisa.
Kwa upande huu biashara hamna kama unavyoona hapa hivi, tofauti na kule mbele au na kule nyuma, biashara hamna kutokana na kwamba haya maji wateja hawezi wakapita hapa kutokana na maji. Mtu hawezi akatoka pale ameshuka na gari yake pale kavaa vizuri akaingia kwenye maji, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo naomba serikali na uongozi utuangalie, hata tuwekee hata wasipoweza kurekebisha vizuri, lakini warekebisha yale maji pale asituame, atokee hata kifusi kue maji asituame.
Kiujumla mimi ninavyoona, labda waje wazibue ile chemba ambayo inaendelea kutoa maji.
Wazibue chemba pia watutengenezee barabara ili iwe inatoka na kuingia, kwa sababu hata ukiangalia kule chini yale maji yanatoka, kuna chemba hiyo hapo imeziba, kuna ingine kule chini. Kwa hiyo unakuta bado inakuwa ni changamoto.
Naitwa Simon Mkoi, natokea Bailodi hapa hapa.
Kwa hiyo hapa unaendelea kufanya biashara hapa.
Si wajasiriamali tunatengeneza viatu, ila hii adha ilianza kutokea kipindi cha mvua, tangu mvua inaanza kunyesha. Na kulikuwa kuna ukarabati wa barabara pale, ina maana wakaziba mifereji. Walivyoziba mifereji, kwa hiyo maji yote machafu yanabaki huko kama unavyoona mazingira jinsi yalivyo.
Maji haya kwa wateja wenu hususan wanaoendelea kuja hapa kwa ajili ya kupata mahitaji ya viatu, wewe kwako wewe ni changamoto gani zinazopatikana?
Changamoto inakuwa kubwa kwa sababu mtu akija akikuta hali kama hii, kiafya inakuwa sio salama hata kwa mteja wetu anayekuja. Kwa hiyo tunapata changamoto, wateja wanapungua kulingana na hii hali. Hata mtu akitaka kuja kununua bidhaa, akiangalia kuanzia kule anakuja paka huku, anaona sehemu ya kupita inakuwa shida au anahatarisha afya yake. Unaona, kwa hiyo hawezi kuja, wateja wanapungua.
Kwa hiyo kiujumla wateja wamepungua tofauti na zamani.
Tofauti na zamani. Zamani palikuwa panaeleweka, wateja wakija wanakuta pako safi, wanakuja wanatuungisha bidhaa zetu.
Vipi, umeshawahi kutembelea kwenye ofisi za serikali za mtaa au kwa mtendaji akaja akaiona hii adha ambayo mnaokumbana nayo?
Mtendaji taarifa tumeshapeleka, alishawahi kuja ukagua, hata juzi hapa alipita, alikuja ukagua, wakajitahidi wakajaribu kuleta gari la maji taka kwa ajili ya kuja kupunguza, lakini wamejitahidi kupunguza, haijawezekanika kwa sababu miundombinu nafikiri itakuwa bado midogo.
Mtazamaji wa Mkuti TV, mpaka kufikia hapo mimi sitakuwa na la ziada. Nadhani mengi mmeweza kuyasikia yaliyoongelewa na wafanyabiashara ambao wako katika maeneo haya. Kilio chao kikubwa ni haya maji yanayoendelea kuchuruzika katika chemba iliyoziba imeshindwa kuzibuliwa. Uongozi mzima tayari wameshaweza kulalamika, wala mpaka sasa hakuna mafanikio yoyote walioweza kuyapata. Ni maji takribani hivi sasa yana miezi kama miwili mitatu hayatembei wala chanini. Wafanyabiashara hawa wameendelea kunung'unika kama jinsi ulivyotazama mtazamaji wetu, na wateja ambao wamezoeleka siku zote hawaonekani. Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya soko ambalo linajulikana nyuma kidogo Machinga Complex. Mimi ni Idi Waziri Jemedari. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu.